Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, tupo mkoani Manyara katika wilaya ya Hanang. Hapa ni Katesh katika kijiji cha Wareti ambapo panatekelezwa ujenzi wa nyumba 73 kwa ajili ya waathirika wa maporomoko ya tope yaliyotokea kule mlima Hanang. Mimi ni Agnes Mbapo. Wenye dhamana na jukumu la ujenzi wa nyumba hizi ni Jeshi la Kujenga Taifa JKT kupitia shirika lao la uzalishaji mali Suma JKT. Kuyazungumza haya yote nipo na kamanda operation ambaye yeye ndio msimamizi wa ujenzi wa nyumba 73 katika kijiji hiki cha Wareti, Kanali Sadiki Mihayo. Kanali, hongereni kwa kuendelea kuaminiwa na serikali.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ujenzi wa nyumba 73 katika eneo hili la Katesh ambalo mmepewa jukumu kwa mara nyingine, mchakato wake ulikuwaje na mpaka sasa hali iko vipi?
Ndio. Kama Watanzania watakumbuka, mara baada ya kutokea ile tatizo la maporomoko ya tope katika eneo hili la Hanang, katika wilaya hii ya Hanang, hasa katika eneo la Katesh, Jeshi la Wananchi wa Tanzania liliingia katika uokoaji kipindi kile, lakini baada ya hatua ile tukaingia katika jukumu hili la ujenzi wa nyumba hizi katika eneo hili la Wareti. Nyumba ziko 73, lakini tunasema ni 73 kwa ujumla wake ziko 74, lakini kwa ujumla eneo zima lina nyumba 108. Kuna wenzetu wa Red Cross wamepewa nyumba 35 na zinazobaki ni sisi Jeshi la Wananchi kupitia Suma JKT ndo tuna dhamana ya kuzijenga ambazo sasa tumeshazikamilisha.
Nyumba zimekamilika, lini zinatarajia kukabidhiwa?
Kwa jinsi ambavyo tumeshazikamilisha siku ya leo tunategemea kuzikabidhi katika halmashauri ya Hanang ambapo Mheshimiwa DC pamoja na mkurugenzi wakiongozana na kamati ya usalama ya wilaya watafika eneo hili kwa ajili ya makabidhiano. Lakini hayo ni makabidhiano ya awali kutoka kwa mjenzi kwenda kwa mshtiri, lakini kuna makabidhiano makubwa sasa yatakayofanywa na ngazi za wizara ambapo wataandaa ratiba kamili, viongozi watakuja kwa ajili ya kukabidhi wananchi watakapokuwa wanaingia katika nyumba zao.
Utekelezaji jukumu hili tunaamini unafanywa na JKT kupitia vijana.
Naam.
Ushiriki wao umekuwaje?
Kama mnavyofahamu ndugu wananchi, Jeshi la Kujenga Taifa linafanya kazi na vijana wa taifa hili. Katika Jeshi la Kujenga Taifa tuna vijana katika makambi mbalimbali ambao sasa walichukuliwa kutoka makambi hayo na kuletwa eneo hili kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tunafanya ujenzi kushirikiana na vijana wetu, lakini tukiwa na mainjinia kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa. Na dhamana imepewa shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ambalo sasa lenyewe ndio lenye dhamana ya kuhakikisha kwamba nyumba hizi zinajengwa kwa viwango, lakini pia zinajengwa ndani ya muda ambao umepangwa.
Tunaifahamu changamoto ya maporomoko katika mlima Hanang, lakini pia eneo hili linasadikika kuwa na tatizo la tetemeko la ardhi. Katika ujenzi huu mmezingatia vipi kuhakikisha basi changamoto hizo hazikumbi nyumba hizi?
Ya, ni kweli kabisa eneo hili ni mojawapo ya maeneo katika nchi yetu ambayo yanakuwa na changamoto ya matetemeko ya ardhi. Na vivyo sasa kupitia mainjinia wetu ujenzi wa nyumba hizi umezingatia viwango vyote vinavyotakiwa kuanzia ngazi ya kuchimba msingi, lakini pia mawe tuliyoweka chini pale na ujenzi wa zege lile ratio tumeangalia kwa uzuri kabisa, ikiwa ni pamoja na nondo ambazo tumezitumia katika ujenzi huu. Ujenzi huu umekuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni msingi ambayo ilijumuisha kuandaa mawe na kuyajenga pale, lakini pia kukawa na sehemu tatu ambazo tumeweka zile bimu ambazo zinatumika wakati wa ujenzi.
Mnaona fahari gani kuendelea kuaminiwa na serikali hususani katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati na mradi huu ambao mmeita operesheni maalum?
Sisi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa na shirika lake tunajisikia fahari sana ambapo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuliamini jeshi na kuendelea kulitumia hasa hasa linapoonekana kwamba kuna mahitajio kwa wananchi wetu. Lakini tu pia maelekezo yanayotoa na afande mkuu wa majeshi Jenerali Mkunda kupitia kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa yanatufanya sisi watekelezaji huku chini tuhakikishe kwamba tunafanya kazi hizi kwa moyo, lakini pia kwa upendo mkubwa tukizingatia vile viwango ambavyo na maelekezo ambayo tunapewa.
Kanali Mihayo, tunaona Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali Linatekeleza mradi wa nyumba 5,000 kule Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Lakini pia tunaona mnatekeleza ujenzi wa nyumba 73 katika kijiji cha Wareti Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Nini siri ya mafanikio ya kufanikisha haya yote?
Ya, ndugu mtangazaji, ninachoweza kusema siri ya mafanikio ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akitoa maelekezo kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia kwa Afande Jenerali Mkunda, lakini maelekezo yale yanashuka moja kwa moja kwenye Jeshi la Kujenga Taifa kwa Afande Meja Jenerali Rajabu Nduku Magere, ambaye naye sasa kupitia kwa watendaji wake akiwemo Task Force Commander Brigadier Jenerali Hassan Mabena na msaidizi wake Brigadier Jenerali Petro Ngata. Wale sasa kwa pamoja wanakuja na maelekezo kwetu sisi ambao ni watendaji wa huku chini, nikiwemo mimi Operation Commander pamoja na wasaidizi wangu ambao kwa pamoja sasa tunasimamia kazi hizi katika utekelezaji wake siku hadi siku. Unaweza ukaona kule Msomera ni kweli nyumba 5,000 zinajengwa na sasa tumeshafikia zaidi ya nyumba 2,500 zimeshakamilika, ambapo Watanzania wenzetu zaidi ya kaya 1,000 zenye watu zaidi ya 6,000 wameshahamia. Lakini katika kuhamia kwao huko mifugo zaidi ya 24,000 iko tayari Msomera. Tunaona jinsi gani Jeshi la Kujenga Taifa lakini kupitia shirika lake la uzalishaji mali kazi hizi zinazofanyika vizuri chini ya maelekezo kutoka kwa viongozi wetu ambao Mheshimiwa Rais amewaamini na kuwakabidhi madaraka hayo.
Ni ipi nafasi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa katika mradi huu?
Ya, kama Watanzania wanavyofahamu, Jeshi la Kujenga Taifa linaundwa na vijana. Na katika Jeshi la Kujenga Taifa karibia nchi nzima makambi yetu yametapakaa. Kutoka katika yale makambi tulichukua vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao wapo katika miradi hii. Wako Msomera lakini wako hapa. Katika makambi yetu yaliyoko mikoani wamekuwa wakipata mafunzo ya nadharia. Na kwa sasa walivyofika katika eneo hili walikuwa wanafanya kazi hizo kwa vitendo. Unaweza kuona jinsi gani kijana wa Kitanzania kwa kutumia usimamizi uliokuwepo katika eneo la mradi wameweza kujenga nyumba hizi kwa weledi mkubwa. Kuna baadhi ya vijana kweli walikuwa sio mafundi, lakini kwa usimamizi wa mainjinia tuliokuwa nao, lakini pia na mafundi ambao tulikuwa nao ndani ya jeshi pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kweli wamekuwa ni mafundi wazuri na wanafanya kazi hiyo vizuri sana. Wameweza kufanya kazi hiyo kwa vitendo, kuanzia utengenezaji wa milango na madirisha, lakini pia hata ufyatuaji wa matofali wamefanya kazi hizo wao wenyewe, na ndio ikawa chachu sasa ya kuhakikisha miradi hii inakwenda kwa spidi ambayo sisi kama wajenzi tulikuwa tunaitegemea.
Tumeona Jeshi la Kujenga Taifa limejenga imani kubwa serikalini, lakini pia pamoja na wadau mbalimbali kuendelea kutekeleza miradi ya kimkakati pamoja na miradi hii ya operesheni maalum. Hili unalizungumziaje?
Sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuendelea kuliamini Jeshi la Kujenga Taifa na kulikabidhi miradi mbalimbali ya kimkakati kama ambavyo Watanzania wameona kule Msomera, lakini sasa hivi tuko eneo la Wareti katika wilaya ya Hanang. Yote ni imani ya Mheshimiwa Rais kwetu, na imani hiyo sisi kwetu ni kazi kubwa tunaiishi, lakini pia tunaitekeleza kwa vitendo, na hatutataka kumwangusha Mheshimiwa Rais kwa namna yoyote iwayo. Tunaamua kufanya kazi hizi mchana na usiku kuhakikisha kwamba yale malengo na maono ya Mheshimiwa Rais kwa Watanzania yanaonekana kwa macho, lakini pia wananchi wanaendelea kuyaishi. Katika ujenzi wetu pamoja na vijana, tuna raia wa Tanzania wenzetu ambao wametoka maeneo jirani, lakini pia na wengine wametoka maeneo mbalimbali. Na raia hawa tumewachukua wale mafundi pase kwa ajili ya kujenga uwezo kwa vijana wetu. Tunafahamu vijana wetu wamepata theory part kwa maana ya nadharia wakiwa vikosini. Kwa hiyo kuja moja kwa moja kuanza ujenzi ilikuwa ni ngumu. Tukawa tumewachukua baadhi ya raia ambao ni mafundi wa aina mbalimbali kwa ajili ya kugawa ile elimu sasa kwa vijana wetu. Ndio maana unaona baada ya muda fulani vijana na wenyewe tayari wameshakamatia, wanaweza kuendelea na ujenzi wenyewe bila kusimamiwa.
Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita.
Kipindi hewani ni Kishindo awamu ya sita. Leo hii tunaangazia ujenzi wa nyumba 73 za waathirika wa maporomoko ya tope katika mlima Hanang hapa Katesh, kijiji cha Wareti. Nipo na msimamizi wa ujenzi huu katika kijiji hiki ambaye yeye ni Luteni Kanali Ashrafu Hassan. Yeye ataenda kutueleza sasa ni kwa namna gani hatua kwa hatua ujenzi wa nyumba hizi mpaka umeenda kufanikiwa. Luteni Kanali, tueleze sasa mmefanikiwa vipi kuanzia ujenzi tangu unaanza, kuanzia miundombinu wezeshi, hali ilikuwaje mpaka kukamilika kwa nyumba hizi?
Kwa ujumla utekelezaji wa ujenzi huu ulikuwa ni wa operesheni ambao ulituhusisha maafisa, askari pamoja na vijana. Lakini pia tulikuwa na baadhi ya raia ambao nao tuliona tuwashirikishe kwa ajili ya kuwasaidia katika kushare utaalamu Kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwenye ujenzi huu kwa ujumla, kama nilivyotangulia kusema kwamba ulikuwa ni kwa njia ya operesheni, tulikuwa tunahakikisha kwamba kila siku tuna mpango kazi wa program of work ambao tulikuwa tunaufuata wa kutuelekeza kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo tulianza na uchimbaji wa misingi ambao uchimbaji huo tulihakikisha kwamba tunauchimba kwa muda mchache. Tulitengeneza template ambayo tulikuwa tuna uwezo wa kuiweka ardhini na vijana wanachimba msingi kwa haraka, na baada ya hapo upangaji wa matofali ya msingi unaanza kwa haraka. Nyumba hizi kwa sababu zilikuwa zinajengwa katika eneo moja, kwanza tulihakikisha kwamba hizi nyumba zote tunaziweka katika mstari ulionyooka. Kwa hiyo ukiziangalia hizi nyumba zetu, ukisimama kwenye nyumba moja mpaka nyumba ya mwisho, zote zipo katika mstari ambao umenyooka, tumezinyoosha. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba vijana wetu wanazingatia yale maelekezo ambayo tumepewa na mainjinia wetu, wataalamu wetu wa ujenzi, kuanzia chini. Upangaji wa mawe, tuliyapanga mawe vizuri. Baada ya kupanga mawe, tulifuata kufunga msingi kwa maana ya plinth beam. Tulijenga kozi nne na tukafunga msingi nondo za katikati. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba kwa sababu maeneo ya huku kidogo yana asili asili ya matetemeko, kwa hiyo hata kama kutakuwa kuna matetemeko, ile nyumba bado itaendelea kuwa stable. Na baada ya msingi wa kati tulijenga tena kozi tano na tukafunga renta na kisha tukamalizia kozi za juu. Kwa hiyo tulihakikisha kwamba vijana tunawatawanya vizuri kwenye hizi nyumba zote kuanzia nyumba ya kwanza mpaka nyumba ya 73, nyumba zote zinakuwa zina watu ambao wanazishughulikia ili nyumba zote ziweze kuinuka kwa wakati mmoja.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Tunayo furaha kubwa mimi na timu yangu yote halmashauri pamoja na kamati yangu ya ulinzi iliyokuwepo wilaya yetu ya Hanang', kwanza kwa ushirikiano mkubwa ambao Suma JKT wametupa, lakini pongezi kubwa na nyingi zifikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambao ametutendea wilaya yetu ya Hanang', kutujengea nyumba hizi 73 ambazo wamejenga leo tunakabidhiwa na Suma JKT, lakini na nyingine 33, 35 wenzetu wa Msalaba Mwekundu. Lakini hapa nitazungumza nyumba 73 plus moja, kwa maana hii moja ni ya wenzetu wa UWT Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Na niseme kwamba tunayo furaha kwa sababu gani? Disemba tulipata majanga yale ya mafuriko ya matope. Kiukweli watu walichanganyikiwa, hali ilikuwa ni mbaya, watu walikuwa hawaelewi cha kufanya. Lakini jinsi gani Mheshimiwa Rais alivyojitoa kwenye wilaya hii ya Hanang', ameleta fedha nyingi kuhakikisha maeneo mengi yanarudi katika hali yake ya ubora kama mwanzo. Lakini pia alihakikisha wananchi wanarudi katika hali ya kawaida. Lakini leo tumeona Suma JKT wameweza kujenga nyumba ambazo ni nzuri sana. Tutaenda kuona ndani kuanzia vyumba ambavyo wamejenga, lakini hata milango ilivyokuwa mizuri, ujenzi wenyewe sisi ambao tumeshuhudia kuona jinsi gani misingi yao ilivyokuwa mizuri. Lakini pia kulikuwa kuna kelele, maana mimi nasema kelele kwamba watu wamekuja wamesema nyumba hizi si salama wala si nyumba bora. Sio kweli. Nyumba hizi mtahakikisha na mtaziona, na niombe Watanzania wazione kwa njia ya TV, lakini ikibidi pia waje waone. Ni nyumba nzuri, ni nyumba imara. Lakini pia Watanzania ambao wana Hanang' wanasubiri kwa hamu kubwa sana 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 hizi nyumba, kwa sababu huwa wanaziona, wanakuja wanaona kazi inavyoendelea.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Ni shukuru Suma JKT kwa kutukabidhi nyumba leo ambazo zimekamilika kwa 100%. Na baada ya kukamilika kwa 100%, kati ya huduma ambazo zipo tayari za kijamii ni huduma za maji. Hapa kuna maji ya uhakika, huduma za umeme kama mnavyoona umeme unawaka, lakini pia barabara kama ambavyo mnaona zipo na pia zinafikika maeneo ya mjini kwa ajili ya kwenda kupata mahitaji. Jambo ambalo liko mbele yetu ni ujenzi wa shule ya msingi pamoja na ujenzi wa kituo cha afya ambacho tunategemea baada ya wiki 2 ujenzi utaanza, na tuko katika utaratibu wa kuweza ku organize material ili shule hiyo iweze kujengwa. Ni shule complete ambayo itajengwa hapa, lakini pia kituo cha afya standard kabisa, na fedha hizo zipo na tunategemea kuzipokea siku za karibuni. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi na Watanzania wote kwamba tunaendelea kusimamia zoezi hili kwa ukaribu kabisa pamoja na Suma JKT ili tuweze kukamilisha kwa haraka na kwa wakati, ili wananchi wetu ambao watakuwa wamehamia hapa waweze kupata huduma hiyo kwa karibu zaidi. Pamoja na hayo, tuna eneo pia la ujenzi wa soko. Tunategemea pia kupata fedha ili tuweze kupata soko la kisasa hapa. Lakini kuna viwanja vya mpira watajenga pia. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali, nimshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote waliosimamia zoezi hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wote waliopata madhira wanapata huduma zote za msingi. Asante.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Serikali ilichokifanya ni kuhakikisha kwamba wale wananchi ambao waliathirika na walikuwa hawana nyumba basi wanarudi katika hali ya ubora zaidi, na ndio maana utaona hapa kwa hizi nyumba zilizojengwa ni nyumba bora na za kisasa, ambapo kwa kuzingatia utaratibu wa kisera na kisheria zipo na zina huduma zote za msingi. Kwa upande wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambapo ina jukumu lake la uratibu, kitu cha kwanza kilihakikisha kwamba maeneo hili linapimwa na kupangwa, ambapo viwanja vyote katika nyumba hizi zilizojengwa, wenzetu wa Wizara ya Ardhi waliweza kushiriki na kupima eneo hili na kulipanga, na baadaye sasa kupitia uongozi wa mkoa na wilaya ndio wakachaguliwa hivi viwanja 108 ambapo kila kiwanja kina square mita 800, vyote kwa hiyo viko sawa, na imejengwa nyumba kwenye kila kiwanja inajitegemea, na kuhakikisha kwamba zinapatikana hati pia kupitia Wizara ya Ardhi. Shughuli zote za uratibu zimefanyika kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Lakini pia kabla ujenzi haujaanza, kupitia uratibu wa ofisi ya Waziri Mkuu kulihakikisha kwamba eneo hili linafikika. Ukiangalia hizi barabara zote zimechongwa vizuri na zinapitika. Wenzetu upande wa ujenzi, upande wa TARURA walishiriki mapema kabisa. Ndio unaona Suma JKT wamefanya kazi kwa ufanisi na kwa uzuri bila kupata tatizo lolote. Lakini kwa upande mwingine pia shughuli za ujenzi kwa sababu ni kubwa na zilienda kwa operation, pia uratibu wa kupatikana huduma za umeme. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu iliratibu kuhakikisha kwamba wenzetu wa Wizara ya Nishati kupitia TANESCO walifikisha umeme kwa wakati. Kwa hiyo wakati Suma JKT wanafika hapa tayari kulikuwa kuna umeme. Kwa hiyo na wakati wote ambako wameendelea na ujenzi mpaka wanakamilisha leo, tunaona mfumo wa umeme umekaa salama na uko vizuri na huduma zilikuwa zinapatikana zote.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Tunakuwa na miradi mbalimbali, tunatekeleza miradi ya kimkakati, lakini vile vile tunatekeleza miradi ya kibiashara na miradi yote inaenda sambamba kwa pamoja. Suma JKT Construction Company Limited imegawanyika katika kanda 10 za ujenzi Tanzania bara, pia vile vile tumeweza kuvuka mpaka Tanzania visiwani. Tuna kanda za ujenzi 10 kama nilivyozungumza. Kuna kanda ya kaskazini. Kanda kaskazini zimegawanyika katika kanda mbili, kuna kanda kaskazini magharibi na kanda kaskazini mashariki, ambayo katika kanda kaskazini mashariki kuna mikoa ya Tanga pamoja na Kilimanjaro, lakini kanda kaskazini magharibi kuna Arusha pamoja na Manyara, ambapo mkoa hii Katesh iko ndani ya Manyara. Lakini watekelezaji wa ile kanda ya ujenzi ya kanda ya kaskazini magharibi wanaendelea na shughuli zao za ujenzi katika ujenzi miradi ya biashara, lakini sisi wengine tumegawanyika, tuko huko katika hii miradi ya kimkakati. Hali kadhalika tuna kanda ya kati ambayo ni mkoa wa Dodoma na Singida, vile vile tuna kanda ya mashariki ambayo ni mkoa ya Pwani, Dar es Salaam pamoja na Morogoro, kwa kule nako endelea na ujenzi wa miradi tofauti tofauti ya kibiashara. Vile vile tuna kanda ya kusini ambayo tuna mikoa ya Lindi, Ruvuma pamoja na Mtwara. Vile vile tuna kanda za nyanda za juu. Kanda ya nyanda za juu zimegawanyika katika sehemu mbili, nyanda za juu mashariki na nyanda za juu magharibi. Vile vile tuna mikoa ya kanda ya magharibi ambayo ina mikoa ya Katavi pamoja na Kigoma na Tabora. Halikadhalika tuna kanda ya ziwa ambazo ziko kanda mbili, vile vile zimegawanyika kanda ya ziwa mashariki na kanda ya ziwa magharibi, ambapo kuna mikoa ya Mara pamoja na Mwanza, lakini vile vile mkoa wa Geita pamoja na Bukoba.
Kwa hiyo unaona hivi tulivyotawanyika namna hiyo, tunaweza kutekeleza miradi yetu kwa weledi na kwa ustadi zaidi. Mradi huu tumeutekeleza kwa mtindo wa operation ambapo tumehusisha wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wa JKT pamoja vile vile na vijana katika kutekeleza mradi huu. Halikadhalika tumeshirikiana na raia katika ujenzi, mafundi wa kiraia ambao wana uzoefu wa ujenzi wa kutumia mawe, lakini vile vile kushirikiana na vijana wetu tumeweza kuongeza ujuzi kwa vijana. Kwa hiyo kilo kidogo limesaidia kwenda kwa kasi zaidi na kutekeleza ndani ya muda mfupi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kuingia katika Jeshi la Kujenga Taifa, nimeweza kupata nafasi nyingi nyingi za kujifunza zaidi kwa vitendo, kuaminika na kupatiwa uzoefu mbalimbali ambao umenijenga zaidi kitaaluma, hasa kivitendo. Nimeweza kujifunza nikiwa kikosini, kushiriki katika ujenzi wa maanga. Nimeweza nikapata nafasi ya kwenda kushiriki katika ujenzi Msomera, ambapo nikaweza kufanya kazi kwa vitendo na kuaminika zaidi na kujiunga na mradi huu wa huku Hanang' Manyara. Katika vitendo, miongoni mwa kitu ambacho siwezi kusahau, niliweza kujifunza kwa nadharia, lakini nilivyoingia katika Jeshi la Kujenga Taifa hasa ni ujenzi katika upande wa ardhi yenye udongo wa mfinyanzi, ama kwa Kiingereza tunasema black cotton soil, ambapo nimekuja kufanya kwa vitendo zaidi, kuona taratibu zake. Nimeweza kupata taaluma mbalimbali, kwani ujenzi na JKT inahusisha moja kwa moja wataalamu, na kwa upande wa wataalamu wanahusishwa kwa 100%. Nimeweza kuwa na wasimamizi wazuri, wameweza kunipa mbinu tofauti tofauti, na mpaka sasa hapa nilipo ninajiamini na nina uwezo wa kufanya kazi sehemu yoyote ile.
Kuja katika mradi huu nimefaidika katika mambo mengi. Nimejifunza stadi za kazi. Kwa sasa nina uwezo wa kujenga nyumba kuanzia chini mpaka juu na nina uwezo wa kuseti mwenyewe. Nataka niwashauri vijana wenzangu, katika JKT tunakuja kujifunza mambo mbalimbali. Kama mimi nilivyojifunza swala la ujenzi. Kwa ninachoshauri, msiogope nafasi zikitokea, mtume maombi, mjiunge na JKT.
Mimi ni fundi wa muda mrefu sana kwa huko mtaani, lakini toka nimeanza kufanya kazi na Jeshi la Kujenga Taifa nimejifunza vitu vingi sana. Tumefanya kazi sehemu mbalimbali, tumefanya kazi Ikulu, tumefanya kazi makao makuu kule Kikombo, lakini pia tulivyokuja kwenye huu mradi wa Hanang' tumejifunza vitu vingi ikiwemo kujiamini, kufanya kazi kwa wakati na kufanya kazi bora, kwa sababu wanajeshi wanatusimamia vizuri pamoja na maenjinia wao. Lakini pia huu mradi umenufaisha mambo mengi sana kwa sisi raia tuliotoka mbali. Sio sisi tu, tulikuwa wengi sana, lakini hakuna aliyewahi kulala njaa wala kulia njaa. Pia raia wa hapa wenyeji wa Wareti ni wengi ambao wametuhudumia vizuri, wamejipatia vipato kupitia huu mradi na mradi umeenda kwa wakati. Pia hata sisi mafundi tumejifunza kufanya kazi kwa wakati, hata tunavyoshika kazi ya mtu iende kwa wakati, muda mwafaka, muda maalum ambao mnakuwa mmepatana.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Serikali ya awamu ya sita inatekeleza ujenzi wa nyumba 73 zinazojengwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali SUMA JKT. Lakini katika eneo hili la kijiji cha Wareti hapa Katesh wilayani Hanang', jumla ya nyumba 108 zipo katika eneo hili kwa ajili ya waathirika wa maporomoko ya tope yaliyotokea Disemba 3 mwaka 2023 kule katika mlima Hanang'. Manyumba hizi zenye ukubwa wa vyumba vitatu, sebule, jiko, choo na bafu zimekamilika, ambazo tayari zimekabidhiwa serikalini na Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini katika eneo hili tayari miundombinu muhimu kama umeme na maji tayari vimeshafika, zinasubiri tu wakazi wa maeneo haya kuweza kuhamia, ambao ni ndugu zetu walioathirika na maporomoko ya tope mlima Hanang', maporomoko ambayo yalileta maafa makubwa ikiwemo vifo na baadhi wengine kujeruhiwa. Hivi ndivyo ninavyohitimisha kishindo cha awamu ya sita kutokea hapa Katesh, kijiji cha Wareti wilayani Hanang' mkoani Manyara. Mimi ni Agnes Mbapu, tukutane wiki ijayo.
Kishindo cha awamu ya sita.